Karibu katika Chapa za Leo, tupitie kurasa za mbele za magazeti, kile ambacho kimeandikwa hapa leo ikiwa ni Disemba Mosi, Alhamisi. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likisema wezi waiba silaha ofisi za TAKUKURU, wavunja mlango wa ofisi ya kamanda, wachukua bastola 2 na risasi 21, mlinzi mwajiriwa wa ofisi yuko likizo, mgambo aliyekuwa akilinda kama kibarua mbaroni, na polisi yatuma kikosi. Hiyo ndio taarifa kubwa hapa. Na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Henry Mwaibambe amenukuliwa akisema wameiba bastola 2 zote aina ya Beretta, moja ikiwa na risasi 5, ilikuwa na risasi 5 na nyingine ikiwa na risasi 16. Ndani kulikuwa na silaha nyingine aina ya shotgun lakini hawakuichukua. Na hapo ni mfano wa bastola aina hiyo ya Beretta ambazo zimeibwa ndani ya ofisi ya kamanda wa TAKUKURU na watu wasiojulikana baada ya kuvunja mlango.
Hatari kweli kweli hiyo. Haya bwana.
Naam, ndio kubwa hapa na utapata hapo kwa kina. Lakini zipo taarifa nyingine ikiwemo ndege ya ATCL yakamatwa nje na serikali yafunguka. Bilioni 380 ikiwa ndio kiasi cha fedha ambacho Tanzania inadaiwa kama fidia kwa madai ya kuvunja mkataba bila utaratibu.
Sitakuwaje tena manake zilikuwa zimebaki chache wakati huu ambao zile nyingine zinaendelea na matengenezo ya engine. Sasa sababu nne zinaendelea na matengenezo ya engine, tano ndo ambazo zilikuwa zipo zinaendelea na kazi. Sasa hii ambayo inashikiliwa ni ipi? Bila shaka tutapata nafasi ya kuuliza kuweza kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na hilo, lakini taarifa hiyo ipo hapo katika gazeti la Mwananchi.
Naam, sindano zinavyoleta matumaini mapya kuzuia virusi vya ukimwi, leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani. Tutapata hii kwa kina hapo, lakini baadaye tutakuwa pia na mjadala kuhusiana na hili. Hapa mnyukano mpya wa Makongoro na Waziri Gekul upo hapa na utaipata hapo kwa kina. Lakini kuna pongezi kwa Rais Samia jana baada ya kutunukiwa shahada ya udaktari wa falsafa ya heshima katika mahafali ya 52 ya duru ya 5 ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Na sasa ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na mhadhiri sauti anyongwa ndani kwake na mfanyakazi atoweka. Taarifa nyingine ya masuala ya ukatili na simanzi. Hayo utayapata katika Mwananchi.
Haya, tuangalie sasa ukurasa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Nipashe inaandika mlinzi adaiwa kuuawa na bosi akiwa lindoni, nini kimetokea? Zaidi katika ukurasa wa pili utapata kisa hicho. Sababu chuo kikuu cha Dar es Salaam kumtunuku Samia udaktari wa heshima, mwenyewe atoa neno. JK ataka utafiti wanaume wachache udahili wa vyuo vikuu. Ataka utafiti ufanyike kwa nini wanaume wanakuwa wachache kuliko wanawake. TCRA sema utapeli tuma kwa namba hii unafanyika, bado unaendelea kufanyika. Na wakati fulani, wakati huo tuliwahi kuzungumza hapa na aliyekuwa waziri wa mawasiliano Faustin Ndugulile akisema kwamba hata wao wale watu wanatuma message tu sasa hata yeye pia amewahi kutumiwa tuma kwenye namba hii.
Kwa namba mbalimbali.
Mwenyewe amewahi kuniambia bwana, tuma mtoto wako ameanguka shuleni.
Shuleni.
Mtoto yupi? Tuma hela. Haya bwana, mpango aiwashia moto TBA kwenye utendaji, familia iliyopoteza maisha kuagwa leo. Ni tukio la simanzi, watu watatu wa familia moja, mama na watoto wake wawili ambao wamekufa kwenye ajali wakiwa wametoka kwenye sherehe ya mahafali. Makala awageukia maafisa wadogo wa ardhi, mabalozi Umoja wa Ulaya waridhishwa na juhudi kukabili ukatili wa kijinsia. Taarifa ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe.
Naam, kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine tuweze kuona kilichoandikwa huko katika kurasa za mbele, ikiwa ni Habari Leo. Hapa Samia ataka elimu, ujuzi, vyuo vikuu, JK na CCM watoa neno shahada yake ya udaktari. Na baada ya kutunukiwa Rais Samia, Dr. Samia alizungumza pia baadaye hapo akasema wale ambao wanahitimu basi waweze kupata mafunzo ama stadi zile ambazo zitawezesha kama ni kujiajiri ama waweze kuwa na vigezo na sifa za kuajiriwa.
Ndio. Majaliwa aita mjadala biashara Afrika, kijana uawa kwa kujifanya daktari bingwa.
Na taarifa nyingine pia ambazo zipo hapo katika gazeti hilo. Sasa ni Habari Leo, tukiangalia taarifa mbalimbali ambazo ziko hapo. Serikali yazindua mfumo fursa za uwekezaji. Mpango aagiza wadaiwa TBA wasionewe muhali. Mabadiliko makubwa mfumo wa elimu nchini. RUWASA yatekeleza miradi ya bilioni 26 katika wilaya 5 mkoani Mwanza. Moto waua watatu wa familia moja, na mama na watoto waliokufa ajalini kuzikwa leo Kibaha.
Kutoka sasa Habari Leo tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kilichoandikwa katika kurasa za mbele. Majira inasema Samia atunukiwa PhD mahafali 52 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. CCM imesema PhD ya Samia matokeo ya kazi nzuri. Kibano kikali kwa wadaiwa sugu TBA ni miongoni mwa taarifa nyingine hapo. Ushahidi kesi ya mauaji waendelea, wenye tabia ya mchwa uhamiaji wapewa onyo. Haya, taarifa nyingine utaipata hapo.
Haya, tumalizie sasa na ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona limeandika nini. Tumeona pia Nipashe, halikadhalika magazeti mbalimbali. Tuangalie sasa Uhuru.
Uhuru inasema siri Rais Samia na shahada ya PhD ndio taarifa kubwa. Tukiangalia sasa gazeti la Uhuru asema imempa nguvu kuendelea kuchapa kazi. Majaliwa azipa mkakati taasisi za bima kuvutia watu wengi. Hapa kuna taarifa ikisema wawekezaji wa ndani na nje wafunguliwa milango Zanzibar. Dr. Mpango aipa rungu TBA kwa bana wadaiwa sugu. PSSSF yaanza kuwalipa mafao walioondolewa kazini. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zapata katika gazeti la Uhuru. Tumalize na Zanzibar Leo.
Samia atunukiwa shahada ya udaktari. Dr. Samia ashukuru heshima aliyopewa. Dr. Shein aongoza kikao kamati maalum. Dr. Mpango atoa agizo kwa wadaiwa sugu. Wanaume watakiwa kupaza sauti kupinga ukatili kwa wanawake. Aliyemuua shujaa wa ukombozi achomwa kisu gerezani. Simulizi pia hapo ambayo utaipata hapo, na ndivyo ambavyo tunahitimisha chapa za leo. Tuangalie sasa.